Badala ya wao kuwa omba omba mtaani, kikundi hiki cha Riruta Disabled Special Group waliamua kuungana pamoja kuanza kupanda miche na kufuga nguruwe ili kujikidhi na kukidhi familia zao. Basi leo gari letu liliabiri Riruta kuungana nao. Karibu shambani tujifunze.
Omba omba na wasiojiweza ni jina ambalo watu wengi huzoea kuwaita watu walio na ulemavu. Wasiolijua watu wengi, kuna wale walio tofauti kabisa nao hujizatiti kila kuchwao kutafuta riziki.
Kwa sisi tunajiita Muungano Disability Group, tumeungana pamoja tukiwa walemavu ili tusaidiane vile tutafanya badala ya kuomba pesa kwa barabara, tukaungana pamoja ili tubadilishane mawazo.
Wakati wa kiangazi, maeneo mengi hukauka sana nalo jua hunyeshea vichwa vya wengi kwa sababu ya kukosa kivuli cha kutosha, kwani miti mingi imekatwa. Hivyo, kikundi hiki kilianza mradi wa kupanda miche ya miti ya mbao na matunda.
Project ingine tumeanza ya kusaga unga. Tumepata mashini pahali, tunataka kuanza kusaga unga ndio tusaidie nguruwe zetu na wananchi wetu wa community yetu vile wanaweza pata kitu ya kulisha nguruwe.
Eneo la Dagoretti Kusini, walemavu ni wengi sana, lakini kwa kukosa ajira na mtu wa kuwashika mkono na kuwapa mwelekezo, basi wengi wao huishi majumbani. Lakini kikundi hiki kilichoanza mwaka wa 2017 kikiwa na wanachama 23 kwa sasa wanajishughulisha na miradi mbalimbali.
Hii ni project ya miti, bado wako na ile ingine ya nguruwe na bado saa hii wanatafuta vile wanaweza pata njia ya kwanza kutengeneza chakula cha nguruwe na za ng'ombe, wawe wakilisha nguruwe na zingine wanauzia community.
Mradi huu wa nguruwe ni mradi unaowainua sana, kwani mbali na kuuza mbegu ya nguruwe, wanaweza kuuza nguruwe mwenyewe anapokomaa kwa wenye kuchinja na pia kupata mbolea ya mimea yao.
2018 hapo ndio tuanza mradi ya nguruwe zikiwa mbili na ikasana na ikafika nguruwe 76, lakini juu ya changamoto ya wafanyakazi na finance na bado na vile kulikuwa tukauzauza tukabaki na kidogo na kidogo.
Umoja ni nguvu na hilo ni wazi. Kati ya wanaowaunga mkono na kusaidia kikundi hiki ni wanakijiji cha hapa Dagoretti.
Mambo ya community wametusika vizuri kwa sababu mambo mengi hata wakifanya wanatualika kwa mikutano yao.
Licha ya juhudi zao nyingi, bado kuna changamoto wanazokumbana nazo kila siku.
Changamoto yetu, kitu ya kwanza tuseme ni wale wanafanya kazi kwa sababu wengi ni walemavu. Wale wachache tuko na caregiver, wale wako na watu walemavu, hawa juu sasa ndio wanatusaidia mambo ya kuweka hii makaratasi kwa mchanga hata kupanda pa. Alafu changamoto naye ni place ya kufanya hiyo biashara, kwa sababu kama mahali pale tunafunga nguruwe ni kama tume lease, tumekomboa. Pande ya miti naye nafasi ya kuweka hiyo miti haku. Sasa kama tunaweza pata nafasi kubwa tunaweza fanya kazi mzuri, kwa sababu hata ukiangalia hapa hivi ni mahali kidogo. Sasa tukiweza kupata mahali kubwa tutasaidika.
Kati ya wanakikundi ni vijana, licha ya kwamba wengi wao wako shule, lakini bado wanaazimia kuwashika vijana wengi mkono ili wajiunge nao na kusonga mbele pamoja.
Hata tuko na youth wako ni kwa hawajakuja, na kuna wengine wako shule, lakini wengine tuko na youth kama watano, lakini bado tunataka tuongezee wengi, na ikiwezekana tuongezee sasa wale wachanga kidogo, ndio naye unajua nilikuwa tunaenda tutawachia kazi waendelee naye.
Soko la miche yao iwe ni ya matunda ama miti halitatizi, kwani watu wengi wanajua kazi adimu wanayofanya.
Miti hii tunakuza, kuko na watu wanakuja kununulia hapa, na tuseme juu nimesema tunasikana na idara ya serikali, wakisikia mahali miti inapandwa wanakuja wanatusupport.
Miche hii wanayoipanda ya matunda, mbao, dawa za kienyeji na maua, zaidi ya kuwasaidia wao kupata hela, imesaidia kurembesha maeneo au mazingira haya ya Riruta.
Mradi wao wa nguruwe walianza na nguruwe mbili na wakaongezeka hadi 76. Baada ya changamoto za fedha na chakula, waliwauza nguruwe hao, na licha ya hiyo, wao bado wanajizatiti kuwakuza nguruwe. Basi mie napunga hewa kidogo, lakini usibanduke, tarejea na mengi zaidi.